Hii ni K News habari.
Namshukuru Mungu sana, leo nimefika Mbeya, wamezindua jengo jipya na sisi ndio watu wa kwanza Mbeya kutua kwenye jengo jipya la hapa airport, Songwe Airport. Kwa kweli mara ya kwanza tulikuwa tunapata changamoto sana, mabegi yanaletwa kwa mkono, tunayasubiri kwa muda mrefu, lakini namshukuru Mungu tumefika hapa, mabegi yanazungushwa kama kawaida, kama Dar es Salaam, kama Mwanza na kama maeneo mengine. Na hii ni mpya, nimeshangaa, ni nzuri sana, iliyozinduliwa ni nzuri sana, inapendeza. Mimi kama mzaliwa wa Mbeya, japokuwa ninaishi Mwanza, nimefurahia sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kubwa kupongeza uongozi wa mkoa pia uongozi wa kitaifa, hakika kwa namna ambavyo uwanja huu hasa jengo hili jipya la mapokezi hivyo wekwa sawasawa, na nimeshangaa kwa sababu sikuliacha hivi. Nimekuja mara kadhaa huku, tulikuwa tunapokelewa, tunaingilia kwenye jengo dogo la awali ambalo kwa kweli lilikuwa na kero nyingi, lilikuwa limechakaa, lilikuwa halikidhi hadhi ya uwanja wa kimataifa wa Mbeya. Kwa hiyo niwapongeze sana viongozi wote, niwapongeze serikali awamu yetu hii ya sita kwa ajili ya kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuboresha jengo hili la mapokezi la Mbeya. Kwa kweli ni mapokezi ya kimataifa, ni jengo safi zuri, na tunaamini wafanyakazi watakuwa waaminifu kuendelea kulitunza ili huduma iliyopangwa kufanyika kwayo iwe iendelee na iwe ni huduma sawa.
Kwa kweli nimefurahi sana kusafiri leo. Nimeona kuna mabadiliko makubwa. Mara ya mwisho nilivyosafiri tulikuwa tumetumia ile jengo dogo, lakini sasa hivi tumepata jengo kubwa. Naona nafasi imeongezeka, kuna space kubwa. Lakini pia wakati kuna lile jengo dogo kulikuwa kuna hii conveyor belt ambayo tunawekewa mabegi yetu, tunasubiri, tunayatambua. Kwa hiyo faida kubwa ambayo imetokea ni kwamba nafasi imekuwa kubwa, jengo hili linaweza kuaccommodate abiria wengi, lakini pia kuhusu mizigo yetu kutopotea kwa sababu tuna hii conveyor belt ambayo inaweza ikatutunzia mizigo yetu. Lakini pia hata jengo kwa mandhari yake, kwa maana ya miundombinu yake, ni jengo zuri ambalo linatupa furaha sisi ambao tunatumia huu usafiri wa ndege. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Mheshimiwa Samia kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya ndege.
Tumetekeleza agizo la Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa kwamba jengo hili linatakiwa kuanza kufanya kazi kabla ya tarehe 25 Disemba. Jengo la zamani lilikuwa na challenge kadhaa, lilikuwa ni dogo, lilikuwa na uwezo wa ku accommodate abiria wachache, lakini jengo hili linaweza kubeba abiria wengi zaidi, 800 in total operation at once. Kwa hiyo nashukuru sana serikali, ufunguzi rasmi umefanyika leo kwa kufanya operations kwa abiria wanaowasili. Baadaye tutafanya abiria wanao check in, abiria wanaoondoka na kuendelea. Kwa rasmi tumefungua jengo leo, limeanza kufanya kazi. Jengo hili limekuja na mabadiliko makubwa sana hapa kiwanjani, kwani lina nafasi kubwa pia ukilinganisha na jengo la zamani. Pia lina mifumo system mbalimbali ambazo ni very advanced. Yani ni very advanced. Kuna BHS systems, systems nyingine nyingi, screening systems, fire systems, systems nyingi sana ambazo ni very advanced. Kwa hiyo hivi jengo hili linakidhi mahitaji ya sasa ya aviation industry duniani.
Hii ni K News habari.